May the grace of our Lord be with you in all that you do.
Rocktown in the building.
Rocktown in the building.
Naomba tuwapokee kwa shangwe nderemo.
Rich boy on the beach. Ay, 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 ay.
Aha.
Ebube.
Hey. Twende. Hey. Twende.
May the grace.
Mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule, meneja wa shule na uongozi wote wa shule, wazazi wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wazazi ningependa kuzungumza machache kuhusiana na siku yetu hii ya leo. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na tumeweza kufikia siku hii ya leo, siku adhimu ambayo vijana wetu, watoto wetu wanahitimu masomo yao katika ngazi ya darasa la 7.
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아. 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어. You got me like 이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 bitch 나는 solo.
Baba God make me shine.
Nikuimbie zaburi.
Jesus make me shine. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, niimbe na zaburi. Hey Baba, nikuimbie Baba, niimbe na zaburi. Wewe Baba, kwenye nguvu za giza katikati nilikatiza, wakavunja mayai visa ili kunikwamisha. Baba kanifanyia nuru, sina minyororo, niko huru. Walinisiba, Bwana umenitakatisha, na kwenye safina yako nitakata siti ya mbele, na mimi ni VIP Baba, maana nimekutii Baba. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni, Bwana nitetee. Nikuimbie Bwana mfalme wa mbinguni, milima ya Sayuni, Baba nitetee.
Walitabiri mwisho, ukatangaza mwanzo. Walipopanga kifo, nikavuma zaidi ya upepo. Wanauliza siri nini? Wanauliza nguvu nini? Nguvu zangu ni wewe na siri yangu ni wewe. Na kwenye safina yako nitakata siti ya mbele, sababu mimi ni VIP Baba, maana nimekutii Baba. Nikuimbie Bwana,
Nimbe na zaburi,
nikuimbie Bwana,
nimbe na zaburi, Ya baraka Baba, asante.
Haijalishi mimi ni bora kuliko wote, ila wanipa neema na rehema zako, asante. Ninakuimbia Baba, yeah. Zaburi mfalme ni wewe, ninakuimbia Baba, yeah. Nakuimbia Zaburi, yeah.
Amenibariki Mesaya.
Twende, cheza, cheza, cheza. We, ringa kidogo, we, ringa kidogo namna hiyo, vigelegele, vigelegele. Twende hapa tulipo, twende imba we. Aha. Standard 7 oye. Asante sana DJ, asante sana. Basi naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika mahafali haya ya Standard 7 pamoja na Pre-2 katika shule ya Agape. Karibuni sana, lakini kwa heshima na taazima nitaomba wazazi pamoja na wanafunzi wote tuweze kusimama. Asante DJ, asante DJ.
My name is Frederick Juvenal. I'm the head boy of Agape Lutheran Pre and Primary School. Dear guests of honor, invited guests, parents, teachers, and pupils, welcome to Agape Lutheran Pre and Primary School graduation ceremony.
Good morning, everybody. Good morning, everybody. My name is Evelyn Osad. I'm the head girl of Agape Lutheran Pre and Primary School. Dear guests of honor, invited guests, parents, teachers, and pupils, may we stand up and get ready to sing the school song.
Tusimame wote kwa ajili ya kuimba wimbo wa shule.
Agape is our school. 1, 2, 3, start.
While we are still standing, get ready to sing the national anthem. Mungu ibariki Afrika. 1, 2, 3. Thank you. You may sit.
Tukae. Kama mlivyoona ni wana ukakamavu wa hali ya juu. Naomba tuwapigie makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Basi asante sana watoto. Basi kwa nafasi hii inaomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa shule ya Agape kwa ajili ya uweze kutufungulia sherehe yetu.
Watu wote, Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu sana ambaye ametulinda na kututunza mpaka kutufikisha siku hii ya leo muhimu, siku maalum na ya kihistoria, hasa kwa vijana wetu ambao wanajiandaa sasa kuhitimu masomo yao ya msingi, lakini pia ya shule ya awali. Katika mwaka huu ni mahafali ya 14 ya darasa la 7 na ya 25 ya shule ya awali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutufikisha katika siku ya leo na kwa namna ambavyo amewalinda na kuwatunza vijana wetu na watoto wetu mpaka kufikia mahali hapa. Niwakaribishe wazazi wote na wageni wote waalikwa kushiriki pamoja nasi katika sherehe hizi kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuwapongeza watoto wetu ambao wanajiandaa sasa kuhitimu, lakini pia kuwatakia baraka za Bwana kwa ajili ya mitihani yao iliyoko mbele yetu. Niwaombe sasa tusimame ili tuweze kuomba. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, tunasogea mbele za uso wako tena kwa moyo wa shukrani na sifa kuu kwamba wewe umetenda mambo makubwa katikati yetu, kipekee kwa ajili ya shule yetu, kwa kutufikisha tena katika siku hii muhimu ya furaha iliyobeba historia kubwa, hasa kwa ajili ya watoto wetu hawa wanaojiandaa kuhitimu. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umewalinda na kuwatunza katika kipindi chote cha darasani cha kujifunza. Wamejifunza mambo mengi, maarifa mengi na ujuzi mwingi utakaowasaidia katika maisha yao ya kila siku. Na leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kukushukuru wewe Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu katika hatua zao zote za masomo. Tunakushukuru Bwana, lakini pia tukiwatakia baraka zako ziwe pamoja nao katika hatua ya mitihani na hatua zitakazoendelea za masomo yao. Nasi tunakualika na kukuomba uwepo wako ukae pamoja nasi katika ratiba zote za siku hii nzima ya leo, katika sherehe zote na mambo yote yatakayofanyika kwa neno au kwa tendo yafanyike kwa ukamilifu na kwa ajili ya utukufu wako, na yote yakawe baraka kwa kila mmoja, na mwisho kila mmoja aondoke akikutukuza wewe Bwana. Tunajikabidhi na kujiweka mikononi mwako Tunapoanza sherehe hizi, Bwana ututangulie kuanza kwetu hata na kumaliza kwetu. Tuendelee kukusifu na kukutukuza wewe kupitia matendo mbalimbali yaliyoandaliwa mahali hapa. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Basi kwa maombi hayo nitamke rasmi kwamba tunafungua sherehe hii ya mahafali ya darasa la 7 ya 14 na ya 25 ya shule ya awali leo tarehe 22 katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Wanafunzi oye! Bado sijasikia. Mahafali oye! Mgeni rasmi na imani kabisa bado hajasikia. Darasa la 7 oye! Pre-2 oye! Wazazi oye! Basi kwa heshima na taazima, ninaomba sasa niweze kuileta mbele yenu ni kwaya ya shule ambayo inakwenda kuingia mahali hapa. Wazazi sijasikia vigelegele. Wanafunzi sijasikia vigelegele, tuwashangilie, tuwashangilie. Mahafali oye! Tuli. Aha.
Makofi mengi na vigelegele.
Shuka hapa Bwana, twahitaji nguvu zako. Shuka hapa Bwana, twahitaji neema yako. Shuka hapa Bwana, twahitaji baraka zako. Shuka hapa Bwana, twahitaji.
Asante sana wazazi, tupige vigelegele vingi, vigelegele.
Ndio wiki ijayo. Kwa hiyo tungeomba muendelee kutufuatilia na kututia mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Wazazi nisikie vigelegele, ni juhudi kubwa sana za shule. Watoto wametoa ngoma, lakini pia itaruka YouTube. Utakuwa umeweza kuwezesha pia kwaya kupata nguvu ili waweze kuendelea. DJ, naomba watoe watoto wazuri.
I can never fail.
Nisikie vigelegele na makofi na nderemo. Twende. Twende. Namna hiyo. Viko wapi vigelegele? Viko wapi vigelegele? Twende. Aha. Wazazi ongeza vigelegele, watoto ongeza vigelegele. Tuwashangilie, tuwashangilie. Asante sana. Basi kwa heshima na taazima, ninaomba niweze kumkaribisha mkurugenzi kwa ajili ya zoezi zima la utambulisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, wazazi, watumishi wote wa taasisi ya Agape, wahitimu na wanafunzi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kwa shughuli ndogo ya utambulisho na baadaye ataendelea mkurugenzi. Napenda kutambua kwanza uwepo wa wazazi wote. Naomba mtupungie mkono. Asante, karibuni sana. Napenda kutambua uwepo wa watumishi wote wa kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana Compassion Agape. Karibuni sana, simameni tupungie mkono. Asante. Napenda kutambua uwepo wa watumishi upande wa usharika wa Agape. Karibuni sana, tupungie mkono. Lakini napenda kutambua uwepo wa watumishi wote wa shule ya Agape. Popote mlipo, naomba msimame, tupungieni mkono. Asante. Napenda kutambua uwepo wa wageni waalikwa. Nitawataja majina kama tumefika, mtatupungia mkono. Mr. Paul Suluja, Mr. Mahene, Mr. Haruni Msuya, kama umefika unatupungia mkono. Lakini tunaye Gillian Kangumbila, Mama Tem kama tumefika, Mama Beno Beatus kama tumefika, Michael Chacha, Mama Singu kama tumefika. Popote tulipo tunasimama tunapunga mkono. Mama Macha, lakini pia tunaye Samuel Saleh, tunaye Mr. Beni kama tumefika, tunaye Mr. Emmanuel Kingu, tunaye Mr. Emmanuel Kanga, tunaye pia Mr. Frank Katembane. Asanteni sana. Kama tukifika pia nadhani mapokezi tutapeana taarifa ili tutambue uwepo wao. Naomba nitambue uwepo wa viongozi au wawakilishi kutoka shule za manispaa ya Kahama kama ambavyo tumefikisha mwaliko wetu. Nitataja shule, kama upo utasimama utatupungia mkono.
Mwakilishi au kiongozi kutoka Kilima A, kiongozi kutoka Kilima B, kiongozi kutoka Kahama A, shule ya msingi Kahama A, shule ya msingi Kahama B, Korogwe, shule ya msingi Kwema, naona bado wapo wanakuja. Green Star, mwakilishi kutoka Green Star, shule ya St. Paul, mwakilishi kutoka shule ya Mingas, mwakilishi kutoka Daniviva, kiongozi kutoka shule ya New Light, kiongozi kutoka shule ya Ali Awabu, kiongozi kutoka Rocken Hill, kiongozi kutoka shule ya St. Anthony Padua, kutoka shule ya msingi Light, kutoka shule ya West End kama tumefika, kutoka Johnson Excellence, kutoka Sunset, kutoka Edges, kiongozi kutoka Rich Rice, kutoka shule ya Rise High, kutoka Majengo A, Majengo B, Nyasubi Private Clara, lakini kutoka kwenye daycare tunazoshirikiana kwa karibu Ipalilo Daycare na Sarin Daycare. Basi tunatambua uwepo wao, hata wakifika basi tutawatambua. Napenda kutambua, asante, lakini kipekee nimalizie na wahitimu. Tupungieni mikono na nimalizie na uwepo wa wahitimu wa standard 7. Asante sana. Basi niishie hapo, nimkaribishe mkurugenzi aendelee na zoezi hili la utambulisho. Asanteni sana, karibuni kwenye mahafali yetu.
Uwepo wa viongozi wastaafu wa shule yetu ambao walitumika mahali hapa. Niombe kutambua uwepo wa Mwalimu Terugwa, kama yupo asimama atupungie mkono. Asante. Tutambue uwepo wa Mwalimu Bujiku, kama yupo atupungie mikono. Asante sana. Tambue uwepo wa Mwalimu Masaga popote alipo. Tambue uwepo wa Francis Telia ambaye alikuwa mwenyekiti wa shule mstaafu sasa, kama yupo atupungie mkono. Tambue uwepo pia wa mwenyekiti mstaafu wa shule aliyepita Mipawa Singu, kama yupo. Asante. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa vikundi vyote vya usharika wa Agape, kwaya, idara na vikundi mbalimbali vya idara. Kama wapo tafadhali wasimame na kutupungia mikono. Asante. Lakini pia nitambue uwepo wa wainjilisti wote na walimu wa Sunday School pamoja na vipindi vya dini shuleni. Kama wapo, naomba nitambue uwepo wao, wasimame na kutupungia mikono tafadhali. Asanteni sana. Nitambue uwepo wa wazee wa kanisa wa Agape kama wapo. Asante. Nitambue uwepo wa viongozi wa kamati mbalimbali za usharika, maana yake halmashauri kuu ya usharika. Kama wapo hapa tafadhali simama utupungie mkono. Asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati mbalimbali za shule, nikianza na kamati ya shule ya wazazi Mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati hiyo wazazi, kama wapo hapa, naomba msimame mtupungie mikono ambao wamekwisha kufika. Asante sana. Nikaribishe tena nitambue uwepo wa kamati ya fedha na mipango, yani mwenyekiti na wajumbe wake wa kamati ya fedha na mipango ya shule. Kama wamekwisha kufika, mwenyekiti na wajumbe, mtupungie mikono tafadhali. Asante. Lakini pia nitambue uwepo wa wajumbe, mwenyekiti na wajumbe wa bodi ya shule pamoja na wajumbe wake wote, mwenyekiti pamoja na wajumbe kama wamekwisha kufika watupungie mikono. Asante waliofika. Mwenyekiti nadhani bado hajafika, tutaendelea kutambua uwepo wake watakapofika. Nitambue pia uwepo wa viongozi au wawakilishi waliopo, kama kuna mwakilishi wa shule na vituo vyetu vya kanisa vya dayosisi yetu. Nikianza na shule yetu mpya kabisa ya Galilaya Itilima, kama kuna kiongozi au mwakilishi asimame na kutupungia mkono. Asante, yupo kule, asante sana. Tambue uwepo wa mkurugenzi au mwakilishi wa shule ya Neema Ramadi, kama yupo asimame atupungie mkono. Asante. Tambue uwepo wa mkurugenzi au mwakilishi wake wa shule ya Makedonia Shinyanga, shule yetu ya kanisa English Medium, kama yupo tupungie mikono. Lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi au mwakilishi wake kutoka shule yetu ya Tumaini kule Bariadi, na bado hawajafika. Nitambue pia uwepo wa mkuu wa shule yetu ya Mwadui ya sekondari au mwakilishi wake, kama yupo hapa atupungie mikono. Asante sana. Lakini pia niendelee kutambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa madhehebu yetu ya Kikristo hapa ambao wanatupa ushirikiano wa kutosha katika shule yetu. Pia nianze na mchungaji au kiongozi wa kanisa la AICT Kahama mjini, kama yupo basi au mwakilishi atupungie mkono. Hajafika. Niombe pia tambua uwepo wa mchungaji au mwakilishi wa kanisa la Anglican Kahama mjini. Asante sana kwa uwepo wako. Nitambue pia uwepo wa mchungaji au mwakilishi wake wa kanisa la Moravian Kahama mjini, na bado hajafika. Lakini nitambue uwepo wa mchungaji au mwakilishi wake wa kutoka kanisa la FPCT Shalom Temple. Asante. Nitambue uwepo wa mchungaji au mwakilishi wa kanisa la FPCT Majengo. Asante. Nitambue uwepo wa mchungaji au mwakilishi wa FPCT Nyahanga kama amekwisha kufika. Lakini pia nitambue uwepo na au mwakilishi wake wa kutoka kanisa la FPCT Gomelo na FPCT Bukondamoyo. Kama wapo wasimame basi watupungie mikono. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nitambue pia uwepo wa wageni kutoka taasisi zetu mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo katika uendeshaji pia wa shule yetu na majukumu mengine ya kijamii. Nitambue uwepo wa meneja au mwakilishi kutoka benki ya NMB, na nitambue pia mwakilishi kutoka benki ya NBC hawajafika, kutoka CRDB Kahama, tawi la Kahama kama wapo, na pia kutoka CRDB Social kama wapo. Tambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka benki ya Azania, Azania benki kama wapo. Nitambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka NSSF kama wamekwisha kufika tafadhali. Tambue uwepo wa mwakilishi kutoka KUWASA Nitambue pia uwepo wa mwakilishi kutoka TRA na wote bado. Tambue uwepo wa mkurugenzi wa kampuni ya Fresta Fred Shaw kama amekwisha kufika, na nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa kampuni ya Kahama Milk, Kahama Fresh Corner Josam Tangek kama amekwisha kufika. Lakini nitambue pia uwepo wa mwakilishi wa Msumba Security. Asante sana mkurugenzi. Lakini pia niendelee kutambua uwepo wa wageni wetu kutoka serikalini. Tambue uwepo wa wageni wetu kutoka serikalini. Nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii kama wako hapa karibu. Tambue uwepo wa mtendaji wa mtaa wa Namanga kama amekwisha kufika. Lakini pia nitambue uwepo wa mtendaji wa mtaa wa Nyasubi. Tambue uwepo wa mtendaji kata ya Kahama mjini kama amekwisha kufika, na nitambue uwepo wa afisa elimu kata Kahama mjini kama amekwisha kufika. Nitambue pia uwepo wa mdhibiti ubora wa elimu wa wilaya kutoka Kahama. Karibu, asante, karibu tupungie mkono. Asante sana. Nitambue uwepo wa afisa elimu wilaya yetu ya Kahama. Asante. Na mwisho nimalizie pia na makundi yafuatayo. Nitambue uwepo wa katibu wetu wa usharika. Asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wachungaji wote kutoka jimbo la Magharibi Kahama pamoja na wake zao, na nitambue pia uwepo wa watheolojia wote pamoja na wake zao. Nitambue uwepo pia wa katibu mtunza hazina wa jimbo kama yupo. Asante. Nitambue uwepo pia wa wachungaji waliotoka nje ya jimbo hili pamoja na wake zao kutoka majimbo mengine ya dayosisi yetu, kama wapo watupungie mikono. Asante. Nitambue uwepo wa wakuu wote wa majimbo kutoka hiki, na nitambue pia uwepo wa afisa habari wetu wa dayosisi. Asante sana, yupo hapa katikati. Asante. Nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya wakili wa dayosisi. Simama atupungie mikono Mzee Rodrick. Asante sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wale wote wa halmashauri kuu ya dayosisi. Asante sana. Na mwisho nimalizie sasa kumtambulisha kwenu mgeni rasmi ambaye anamwakilisha Baba Askofu, mratibu wa ofisi ya msaidizi wa askofu Mchungaji Odras Gunda. Karibu tupungie mkono. Makofi kwake tafadhali. Basi baada ya utambulisho huo nimefika mwisho, na wale ambao wataendelea kufika basi tutaendelea kuwatambulisha kwenu. Naomba kurudisha nafasi kwa MC. Karibu.
Asante sana mkurugenzi wa AGAPE Pre and Primary School. Nikushukuru kwa itifaki kuwa imezingatiwa. Basi naomba sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha Bible Program kutoka Standard 3.
Twende, chapa chapa, twende. Wazazi viko wapi? Vigelegele, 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 twende. Aha, cheza, twende, cheza, linga. Tuongeze vigelegele, vigelegele.
Sijasikia vigelegele, vigelegele, vigelegele. Asante sana, asante sana. Hawa ni wanafunzi wa darasa la tatu. Tukisema standard 3 tunamaanisha darasa la ngapi? Wamechangamka, hawajachangamka? Wana vaibu, hawana vaibu? Nisikie vigelegele, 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 vigelegele. Asante sana, asante sana. Karibuni sasa tuweze kusikia vifungu vya Biblia. Kuna wazazi hapa hawajui kabisa vifungu vya Biblia. Basi watoto wetu wa Agape wanavijua kweli kweli. Karibuni watoto.
Praise the Lord. Praise the Lord. Dear High Table and all members, we are standard 3 pupils and we are here to bring you the Lord's message. Amen. High Table, amen. Parents, amen. Pupils, amen. Teachers, amen. My dear one, we are so sinful. We have lost hope. What should we do?
Kazi ipo. Who is next?
Hallelujah! Hallelujah! You know what, people of God? Jesus died for our sins. Romans chapter 5 verse 6 tells us that Jesus paid all our debts through the bitter cross. Hallelujah! Hallelujah! Okay, so when the devil comes and tortures me, should I still believe in God? Hey, the followers of Jesus, are you worried about temptations? In Matthew chapter 4, Jesus was tempted by the devil 3 times, and guess what? He never fell for the devil's traps. Hallelujah! Hallelujah! Okay, but even when I believed in God, I got sick and suffered a lot. Hey, believers of God, are you weakened by your sicknesses? Haven't you read Psalms chapter 103 verse 3? God forgives us and heals our sicknesses. So be joyful, dear one. Hallelujah! Hallelujah! I understand you, but I am so poor. I can't even feed my family properly. Hello, friend in Christ. Are you struggling over what you eat? Come on. Read Matthew chapter 6, verse 31. God knows what we need, and so he provides. Hallelujah! Hallelujah! That is good news, but I am sad. My house was taken from me. Oh, to the lawmakers and leaders, do not favor anyone, whether rich or poor. Everyone is to be treated fairly. Read the book of Leviticus chapter 19, verse 15. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa Kiingereza hiki wazazi tunaruhusiwa kuja kuwatunza watoto. Ada tunalipa lakini watoto wanatufokea. Karibuni tuje tuwatunze, tusikae huko kimya kimya tunawavunja moyo watoto. Tuendelee.
My brother, I've prayed for so long. When will I get my answers? Hey, fellow believers, are you wondering if your prayers will be answered? Matthew chapter 17, verse 20 says that we all need to have faith, just as small as a mustard seed, and boom, everything is ours. Hallelujah! Hallelujah!
Amen. Wakati huo ninamuona bosi wa Compassion anajigusa, ananyanyuka, anaanzisha msafara wa kuwatunza watoto.
Wow! Wow! I love you because you love me. And you have given me the good news. Dear everyone, I hear that you love all those who love you. You need to read Matthew chapter 5 verse 46. There is no reward to those who call up the enemies and wrongdoers. Hallelujah! Hallelujah!
Amen. Asante mama mwenye moyo mkunjufu, mama shupavu kabisa. Karibuni wamama, mimi sijawazoea namna hiyo. Tuje tuwatunze watoto.
Now, I have done a mistake, but I can't report myself. Will God punish me? Hey dear everyone, are you questioning God's wisdom? Read 1 Kings chapter 3 and see Solomon's wisdom when two women were arguing over a dead and a live children. That is a godly wisdom. Hallelujah! Hallelujah! I think I am too young to be serious about God. I'll do it when I get old. Hallelujah. Hey, dear neighbors, listen to me. This is just a quick reminder. Matthew chapter 3 verse 2 says, repent, for the heavenly kingdom is at hand. Be ready at all times. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes it's not okay that you are alive, right? My dear friends, do you remember to thank God for everything? Psalm 69 verse 30 remind us to thank God and praise His name through songs. Hallelujah. Hallelujah. Now I wish I was rich and I have everything I need. Dear everyone, work very, very hard. After you work, claim your wages for you deserve it, and it should never be considered as a gift. Read Romans chapter 4 verse 4 and you can understand me. Hallelujah. Hallelujah. Okay, now, what should I do to be righteous?
Hatimaye Mungu akasema naye, akasema sasa kupitia mahubiri haya nenda ukawachape watoto noti.
Hey, people of God, the word of God in Galatians chapter 5 verse 22 tells us that the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, and faithfulness.
Karibu sana.
If you have this, have won in life. Hallelujah. Hallelujah. Thank you for listening us.
Asante sana watoto wazuri, tuwapigie makofi mengi mengi na vigelegele. Twende DJ, watoe watoto kwa makofi mengi na vigelegele.
May the grace of our Lord be with you in all that you do.
Twende wewe, wapi vigelegele? Twende. Aha. Wazazi tuongeze vigelegele, vigelegele, vigelegele. Wanafunzi nisikie vigelegele.
Be with you in all that you do.
Madam wanasema nawatia joto watoto wangu. Twende. Twende madam wewe.
Asante sana kwa jinsi madam alivyotulia, alafu amepoa mpaka darasa lake limepoa. Makofi mengi kwa madam. Asante sana. Basi kwa nafasi ya kipekee naomba sasa niwalete Standard 7 wakiwa na wimbo wao special kwa ajili ya kuweza kutumbuiza mahali hapa.
Wazazi viko wapi vigelegele? Twende. Aha. Wao wanasema tunawatia joto. Aha.
Sijaona makofi tena. Yeah. Ni siku yao bwana. Yeah. Yeah.
Twende, weka. Viko wapi vigelegele, vigelegele?
The lessons we've learned, the bonds we've made, the love and kindness that never fade. With every challenge we are not afraid, for in our hearts the foundation's laid. This is our time, our moment to shine. The future is bright, the world is divine. Together we stand in this grand design. The dreams we hold, we always alive. Through every storm, through every fight, we found our way, we've seen the light. Now we are ready to take new flight. With hearts on fire, burning bright. This is our time, our moment to shine. The future is bright, the world is divine. Together we stand in this grand design. The dreams we hold, we always alive. Through every storm, through every fight, we found our way, we've seen the light. Now we are ready to take new flight. With hearts on fire, burning bright. This is the start, the beginning we see. The path ahead goes for you and me. With every dream, we will always agree. Our journey unfolds as we set ourselves free.
Asante sana, naomba nisikie makofi mengi na vigelegele kwa watoto Standard 7. Wamemaliza kutufokea na wanasema sasa tunatoka. Twende kazi.
Ya kipekee niweze kuwaleta standard 2 kwa ajili ya poemo.
Wako na walimu wao wanawatia joto. Twende. Sijasikia vigelegele, vigelegele kwao. Twende hapo. We. Wewe.
Asante sana DJ, asante sana. Karibuni sana tuweze kuwasikiliza. Nimesikia you have poem, eh? You're going to sing. Haya, karibuni.
In front of you, we are 32 pupils from Agape Lutheran Pre and Primary School. We have a poem entitled My Motherland. Welcome to Listen Up. Thank you.
Oh, my motherland, Tanzania, you are my Alpha and Omega, my everything from here. How wonderful you are. Oh, I have a reason to mention you. My country, Tanzania. You teach me history, teach me culture, teach me to think like a star within me. Oh, I have forget to cherish you. Tanzania, my motherland. How beautiful you are.
Mount Kilimanjaro, Lake Victoria,
Yes. Yes.
waterfalls,
Yes.
national parks.
Yes. How wonderful you are.
Makofi, makofi mengi na vigelegele.
But I am not happy with what people do.
What?
Tribalism, classes, and corruption.
Please, children of God, let us work together so that we enjoy, enjoy, and enjoy. Dear Standard 7, the future is bright, full
Naomba tuwapokee kwa makofi mengi na vigelegele. Asante sana DJ walete.
If I don't know how to pray, please Lord teach me. Teach me. Oh Lord, I want to sow, but if I don't know where to sow, please Lord show me. Oh yeah. Sasa nikifa
Twende.
na kumbe kesho ndo ulipanga kunibariki itakuwaje?
Twende, twende.
Nikikata tamaa leo na kumbe kesho ndo ulipanga
Wazazi sijasikia vigelegele. Aha.
Nazidi kazana kwa imani nangoja, ipo siku itafika.
Twende. Twende wote. Aha. Wanafunzi sijasikia vigelegele. Aha. Wazazi waliopokea tupige vigelegele. Aha.
Walio nami usiku wale wako Baba, oh Baba, nami nangoja. Wabarikiwa siku na bariki Baba, oh Baba, nami nangoja.
1, 2, 3.
Oh yeah, nazidi kazana kwa imani nangoja.
Aha. 3.
Edi Mwana, Edi Mpeve Santu, Musina bitata Nzambe o, Musina.
Babotama bazala bakufa balamuka basekwa.
Basumuki baboya Nzambe batala ye pamba ntango ya bisengo. Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, boboto ya Yawe ya nkembo, bakolimbisa bango. Musina, Musina bitata, edi Mwana, edi Mpeve Santu, Musina bitata Nzambe o, ya Musina.
Wazazi tuko Kongo sasa, nisikie vigelegele. Twende. Aha. Hey. Aha. Hey. Hamna wazazi wa zamani hapa kidogo wainuke tuje tucheze na watoto tuwatunze. Twende.
Asante sana, asante sana. Standard 6 oye! Namna hiyo watoto wametupa burudani, wametupeleka Kongo, wakaturudisha South, wakatuleta Tanzania. Lakini yote kwa yote ni mafundisho kutoka kwa walimu, na wao wakanakili na wakashika kweli kweli. DJ, naomba kuwapumzisha watoto maana wametoka jasho kweli kweli.
I can never fail, I can never lose. That's the only life I know. Full of the spirit when I step into the place. That's the only way I go. Yes, I know. I can never fail, I can never lose. That's the only life I know. Full of the spirit when I step into the place. That's the only way I go. I got the life of God. I can never fail, I can never lose. That's the only life I know. Full of the spirit when I step into the place. That's the only way I go. That's the way I go. I'm a miracle. I'm a miracle. I'm a miracle. I can never ever fail. I'm a miracle. I'm a miracle. I'm a miracle. I'm not ordinary. I'm a miracle. I'm a miracle. I'm a miracle.
Wazazi sijasikia vigelegele, vigelegele, vigelegele. Agape oye! Mahafali 2025 oye! Asante sana, asante sana. Basi kwa nafasi ya kipekee ninaomba sasa niweze kukaribisha kwa ajili ya kuweza kusikiliza salamu mbalimbali kutoka kwa wageni wetu. Nitaomba nianze na mwenyekiti wa kamati ya shule. Mwenyekiti wa kamati ya shule ya wazazi, karibuni sana, karibu sana kwa ajili ya kuweza kutoa salamu. Lakini na baada ya hapo nitamkaribisha mdhibiti ubora kwa ajili ya kuweza kusema salamu.
Asante MC. Mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule, meneja wa shule na uongozi wote wa shule, wazazi wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wazazi ningependa kuzungumza machache kuhusiana na siku yetu hii ya leo. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na tumeweza kufikia siku hii ya leo, siku adhimu ambayo vijana wetu, watoto wetu wanahitimu masomo yao katika ngazi ya darasa la 7 na wale wa darasa la awali. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda wake kuja kushiriki pamoja nasi katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini pia nipende kuwashukuru wageni wote waalikwa walioweza kufika siku ya leo kwa ajili ya sherehe yetu hii ya leo. Kupongeza uongozi wa shule kwa maandalizi makubwa na mazuri ambayo wameyafanya. Natumaini wote tumeshuhudia jinsi ambavyo maandalizi yamefana na sherehe yetu imependeza. Hizo ni jitihada kubwa za shule kufanya maandalizi yote haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa maandalizi hayo. Lakini pia niseme kwamba shule imefanya jitihada kubwa sana. Kwa wale ambao tumekuwepo karibu na shule hii kwa miaka ya hivi karibuni, na ukilinganisha sasa, kuna maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika. Mimi nimekuwa mdau wa shule hii kwa muda mrefu kidogo, kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Wakati ule ukilinganisha na sasa kuna maboresho makubwa, si kimiundombinu tu ya shule, lakini pia pamoja na taaluma kuna maboresho makubwa sana. Na niseme tu kwamba shule ya Agape na shule zingine ambazo ziko kwenye mrengo huu ni shule ambazo zinatusaidia sana kuwaweka watoto wetu katika maadili, lakini wawe na nidhamu na kuwa watu bora katika jamii yetu, kwa sababu hakuna maana yoyote kuwa kutoa elimu ambayo wanafunzi watafaulu katika masomo fulani fulani, kwenye fizikia, kwenye jiografia, kwenye nini, lakini wakakosa maadili. Maadili ndio kila kitu. Jaribu kufikiri uwe na kijana ambaye amehitimu vizuri masomo yake na amepata kazi ya kufanya, pengine ameajiriwa katika serikali au katika taasisi yoyote au katika mashirika, lakini hana maadili mema. Pengine ni daktari lakini ni mlevi, hajali maumivu ya watu, yuko radhi kuacha hata wagonjwa kwenye foleni akaenda kwenda kupata kinywaji kidogo. Nadhani msomi wa namna hiyo hana tija katika jamii yetu. Lakini kwa kukosa maadili, pengine akatumia viwango visivyostahili kwa ajili ya ufisadi, jengo lile likaporomoka. Na tunashuhudia sasa hivi majengo mengi ya magorofa yanaanguka, madaraja mvua kidogo tu yanabomoka. Wakati mwingine sio ujuzi mdogo, ni kwa sababu tu ya watu kukosa maadili na kuiba vile vifaa ambavyo vinatumika katika ujenzi. Sasa wasomi wa namna hiyo katika jamii yetu hawana tija. Ndiyo maana wanafalsafa wengi, kwa mfano yuko mwanafalsafa mmoja anaitwa Plato, katika nadharia aliyoitoa miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 400 iliyopita kabla ya Yesu Kristo, alisema elimu lazima ijikite katika kujenga maadili na nidhamu kwa watoto. Na watoto wanaojengwa ni watoto wa umri kama huu ambao bado wako kwenye miaka ya awali. Ukiona mtu mzima ana tabia zisizoeleweka, maana yake kama ni kuharibika, aliharibika katika umri huu mdogo. Na anapokuwa mtu mzima anaonyesha tu kwamba hakupata yale mafundisho na maadili alipokuwa mdogo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtoto anatakiwa ajengwe ili aweze kuwa mtu bora hapo baadaye. Na hili limethibitishwa hata katika Biblia alivyoandika Mfalme Suleiman mwana wa Daudi katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ni maneno ambayo yameandikwa miaka zaidi ya 900 kabla Yesu Kristo, lakini bado tunaona hadi kizazi cha leo yana umuhimu sana katika jamii zetu. Na kama tunavyofahamu, maadili katika jamii yameporomoka sana. Kwa hiyo tunapowalea watoto katika misingi ya imani, wawe na hofu ya Mungu, basi tunaamini tayari ni ulinzi tosha. Lakini pia sisi wazazi kwa upande mwingine tunatakiwa tuwalee hawa watoto katika maadili ya kumjua Mungu, lakini pia waweze kukubalika katika jamii. Sio lazima mpaka mtu uwe mlokole basi ndio uwe na maadili mema. Maadili yanakubalika katika jamii bila kujali kwamba ni mtu wa dini gani au wa imani gani, lakini lazima ukubalike katika jamii hii ya leo. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Amina, tuongeze makofi mengi, tuongeze makofi mengi na vigelegele kwa maneno mazuri na ya kujenga. Wanafunzi, tuongeze makofi mengi na vigelegele. Asante sana. Basi kwa heshima na taazima, nitaomba sasa tena nimlete mdhibiti ubora naye kwa ajili ya kuweza kutoa salamu. Karibu.
Your hand go up, you no go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go up, you no go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid.
Agape safi. Mbona mmepoa? Agape safi. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Lazaro Michael Malili Minzi Malulu, mdhibiti ubora wa shule manispaa ya Kahama. Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi wa shule kwa kutukaribisha ili tuweze kushiriki kwenye mahafali ya darasa la saba. Napenda kuwapongeza kwa namna ambavyo mmejielekeza katika kuhakikisha kwamba watoto wa Kitanzania wanapata elimu inayotakiwa. Kama mnavyojua kwamba katika masuala ya elimu ni filosofi hii. Tunawaona leo ni watoto wadogo hapa wamelelewa kwa miaka 7, lakini mkae mkijua kwamba watoto kuwalea kwa miaka 7 kuna mambo mengi yamepita. Lakini leo wahitimu wako hapa wamekaa, wamemaliza ile seko yao ya miaka 7 katika elimu ya msingi, wanaingia katika level nyingine ya sekondari. Ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa sana. Kama mnavyojua, Agape Lutheran ni shule ya kidini. Shule hii inatoa vitu vitatu. Inatoa mentally, spiritually na physically. Tunategemea kwamba mtoto anayemaliza Agape atakuwa ameiva kwa sababu ameandaliwa kuwa raia mwema. Amefundishwa kiroho, maadili aliyofundishwa kwa miaka 7 atakuwa nayo mpaka atakapozeeka. Kama mwenyekiti alivyozungumza kwamba mtoto akifundishwa angali mdogo yatamsaidia maadili hayo mpaka atakapokuwa mzima. Na mimi leo imenikumbusha mwaka 76 wakati nilipokuwa na graduate chekechea. Nakumbuka nilikalili katika Biblia Zaburi 40 fungu la 8, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Hawa watoto umeona wakicheza hapa kidogo, wakikalili mafungu, wakituelezea habari uwepo wa Mungu. Wakasema uwe maskini uwe mwenye dhambi, mbele za Mungu mko sawa, unachotakiwa ni kutubu dhambi zako. Na vijana walionyesha uwezo wa kueleza, lakini wazazi hawakujitokeza kuwapongeza kwa sababu watoto wameyaelewa maadili yale. Lakini MC alijitahidi sana kuwaomba kuwapa zawadi, lakini zawadi hazikutoka. Aidha labda kwa sababu ni Kiingereza sana, ndio maana wazazi walikuwa waelewi. Kwa hiyo sasa ikawa ni ngumu kujisikia kutoa zawadi.
Lakini tuliporudi upande mwingine, nafikiri mambo mliyaona, singependa kueleza zaidi. Agape tunampongeza kama ofisi ya udhibiti ubora kwa sababu anaendelea kujenga bustani. Agape yeye hakimbizani na hela, yeye anakimbizana na kutoa maadili. Kama mtatambua umuhimu wa Agape, mtaendelea kuleta watoto wenu hapa. Na mimi niwaombe tu wazazi mlioko hapa, mnaporudi nyumbani mkatafakari upya kuleta watoto wenu hapa, kwa sababu wanapata vitu vitatu: kiroho, kimwili na kiakili. Maeneo mengine wanapewa tu kiakili na kimwili physically, lakini kiroho hawapewi. Na mwisho wa siku ndio hayo matatizo tunayoona kule uraiani, kwa sababu mtu hana hofu ya Mungu. Na hofu ya Mungu inapatikana mtoto akiwa mdogo anapofundishwa. Na ndio raia hawa tunategemea wa kuliendeleza taifa letu. Mimi nitoe wito kwa wazazi wote wanaonisikia, watoto waletwe Agape. Nitatumia mfano mmoja kwamba wewe unaye tafuta vipepeo huna haja ya kukimbizana vipepeo kuvishika. Wewe jenga bustani, vipepeo watakuja kwenye maua mazuri. Na niwakumbushe tu kwamba Agape ndiyo mahali penyewe palipo na garden nzuri ambayo mtoto wako atalelewa, atakuwa na hautajuta, na utakuwa na kizazi chema kuliko kukimbizana na mambo mengine. Wekezeni kwa watoto wenu na watoto wenu watakuwa baraka katika maisha yenu. Asanteni sana.
Asante sana DJ, tuongeze makofi mengi sana kwa mdhibiti ubora. Ukiona mdhibiti ubora yuko mahali hapa, ujue shule iko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa makofi mengi na vigelegele tuipongeze Agape kwa kuweza kufanya kazi nzuri na kubwa. Na ninavyoongea sasa, mwakani kuna jambo kubwa zaidi ya hili. Mwakani tuna jambo kubwa zaidi ya hili. Kwa nini mwakani tuna jambo kubwa zaidi ya hili? Ni kwa sababu mwakani tutakuwa tumefikisha miaka 30 toka kuasisiwa kwa Agape Lutheran Pre and Primary School. Tujipongeze kwa makofi mengi sana na vigelegele. Kwa nini makofi mengi na vigelegele? Kwa sababu wapo wanaoanza na wanashindwa, si ndio? Lakini Agape wameanza na wanaendelea na watakuwepo na watakuwepo tena zaidi na zaidi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu bora, maadili mazuri na ufahamu wa hali ya juu kwa watoto wetu. Wazazi tujipongeze kwa kulipa ada, sio kazi rahisi. Twende, twende. Aha. Tuongeze makofi mengi, tuongeze makofi mengi na vigelegele.
We be ready. We be going now. We are ready. Yes, it's true. It's our graduation day now, and you want to share with you. We are happy. We are happy. We are happy you are here. To our friends, all our family, thanks for coming in the chairs. Teachers and the other guests, my name is Isan Emmanuel. I take this chance to welcome all of you in our graduation ceremony. Our teachers, thank for good foundation. Now let us start the building. God bless all of you. Thank you.
Makofi mengi, makofi mengi wazazi. Hiyo ni standard ni pre-1 jamani.
Praise the Lord. Amen. My name is Gabriel Nyangwa Mkulamani. I'm here to mention function of part of the body. Nose for smelling, mouth for ear, ear for hearing, mouth for talking, leg for walking, hand for touching. Thank you.
Tuongeze makofi, mtoto ameeleza viungo vya mwili na kazi zake. Tumpigie makofi mengi na vigelegele.
Praise the Lord. My name is Yashama Mashak Bukuku. I'm here to mention domestic animal, cat, dog, cow, hen. Thank you.
Makofi mengi, wanyama wa nyumbani mtoto ameweza kutuelezea. Tupige makofi mengi na vigelegele.
Praise the Lord. My name is Elman Hussein Flimi. I am here to mention shape of number. 6 like a calabash, 7 like a flag, 8 like a pot, 9 like a head and neck, 10 like a stick and ball. Thank you.
Vigelegele, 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 maumbo ya namba, tuongeze vigelegele.
Praise the Lord. My name is Sally. I'm here to mention Tanzania region, Arusha, Dodoma, Geita. Thank you.
Vigelegele, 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 vigelegele. Hata waliotaja mkoa jamani, ampo.
Praise the Lord.
Tunawapongeza watoto.
Praise the Lord. Amen. My name is Benjamin. I'm here to talk about wild animal, snake, lion, zebra. Thank you.
Makofi mengi, mtoto anatueleza wanyama wa porini. Makofi, makofi na vigelegele.
Praise the Lord. My name is Nancy Blind Tribe. I'm here to mention shape of number. 1 like a pencil, 2 like a duck, 3 like a butterfly, 4 like a chair, 5 like a pumpkin. Thank you.
Makofi mengi, makofi.
Praise the Lord. My name is Juliana. I want to mention Tanzania region, Dodoma, Shinyanga, Kigoma. Thank you.
Waha oye! Mmekumbukwa huku jamani.
Praise the Lord. My name is Blessed Kidadi Kisuta. I'm here to mention the best animal, cat, dog, cow. Thank you. Praise the Lord. My name is Tak Laurent. I'm here to mention Tanzania region, Iringa, Kagera, Dar es Salaam. Thank you. Praise the Lord. Amen. My name is Adi Gabriel. I'm here to mention Tanzania region, Shinyanga, Simiyu, Singida. Thank you.
Tuwapigie makofi.
Praise the Lord. My name is Broderick Isuta. I'm here to mention Tanzania region, Kigoma, Katavi, Kilimanjaro. Thank
Wachaga oye! Shimboni shafo. Asante sana, mmekumbukwa. Lakini ndugu zangu, hata wazazi.
Wetu.
Evidence, full everywhere.
Go baby. You. Hey.
Testimonies everywhere.
Aha. Aha.
Oh my God, now you do this one. Evidence, full everywhere.
1 2 1 2 3. Wewe. Wazazi niko wapi vigelegele?
I cannot explain. Nobody can explain it. Oh, this kind of thing we see, now only you can do. But consistent in your ways.
Hey.
Waiting you do, now waiting you they do. Every day they shout me, give me something to talk about. Testimony not the finish on my mouth.
Twende.
Tinouya kwauri nemunondo weshoko tichiti hakuna simba kuvakomana nevasikana pakatiko neropa raJesu.
Hai. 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 Viva! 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 Fire! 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 Sasa mtoto anaona mwenzie, mzazi anamtunza mwenzie, alafu wewe hauji huku mbele. Ya. Ay. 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 Viva! Hai! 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 Twende! Hai! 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 Viva! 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 Fire! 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 Watoto oye!
Testimonies, they everywhere. Oh my
Wazazi ukitunza unarudi ili watoto tuwache waendelee kuburudika, tusiwaondolee attention watoto. Niombe wazazi, ukimaliza unaondoka. Wazazi ukimaliza kutunza unarudi kwenye kiti.